Raila Odinga ametembelea majeruhi kadhaa wa maandamano wanaoendelea kupokea matibabu hospitali. Akiwa katika hospitali ya Mbagathi, Raila amesema watu hao waliumizwa na polisi kwa sababu maafisa walitumia nguvu kupita kiasi.
Some of them are having gunshots in the chest, others in the groin, others in the arm.
Miongoni mwa waliojeruhiwa, 7 wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta. Raila anasema kuna Mkenya aliyepigwa risasi na kuaga dunia. Mwili wake uliletwa hapa Mbagathi.
Mr. Anthony Adongo with gunshots on the chest, and David Shijeti also gunshots, and they were referred to Kenyatta Hospital. There's one David Jonathan Ochieng who was brought here, whose body was brought here dead.
Kinara huyo wa Azimio anaishtumu idara ya polisi chini ya Inspekta Jenerali Japhet Koome kwa kudai kulikuwepo na amri ya polisi kutumia nguvu ikiwemo kuwapiga watu fulani risasi.
We are seeing a very, very dangerous development taking place in our country ever since this new IG took over the office. Therefore, this kind of acts of brutality must stand condemned in the strongest terms possible.
Hilo limeangaziwa katika barua ya wakili wa Raila Odinga Awele Jackson. Wakili alitoa malalamishi ya mteja wake kwa afisa msimamizi wa kituo cha Kware kilichoko Pipeline, Nairobi. Wakili Awele anasema gari la Raila Odinga lilipigwa risasi 10 na mlengwa alikuwa ni Raila Odinga.
And the police were using live bullets. This is a very terrible situation.
Awele anashikilia maafisa waliolipiga gari hilo risasi walikuwa wametumwa na Inspekta Jenerali wa polisi au serikali kumuua Raila Odinga.
I do not understand why the police resorted to using the live bullets. It seems as if there was an order of shoot to kill.
We have no intentions of injuring any of you. You are fellow Kenyans.
Wakili Awele amewataja maafisa wawili Silas Kemboi na Isaac Ndirangu kuwa miongoni mwa maafisa wa polisi waliokuwa na maagizo ya kumuua Raila Odinga.
We have received those complaints. They are being well handled. And please bear with us, give us some time.
Wakati huo shirika la kutetea haki za kibinadamu la Haki Afrika limeitaka tume ya IPOA ianzie uchunguzi wa visa vya dhuluma vilivyohusisha polisi ambavyo viliripotiwa. Franklin Wallah, K24, saa 1.